Wote waliopo hapa wapo kwenye makundi hayo manne. Kwa ufupi, hivi ndivyo tunavyotoa malezi kwa watoto. Wameachwa na mama au mama amefariki wakati au baada ya kujifungua kwa sababu fulani fulani za uzazi. Kundi la tatu ni wale watoto waliofanyiwa ukatili wa kutelekezwa na wazazi wao. Na kundi la nne ni wale watoto ambao wametokea katika mazingira hatarishi.
Jeshi la polisi mkoani Kigoma ikishirikiana na mtandao wa polisi wanawake mkoani Kigoma wameweza kufika hapa katika kituo cha kulelea watoto kinafahamika kama Bethel Children ambacho kinapatikana hapa Matiazo katika halmashauri ya Kigoma vijijini. Kubwa zaidi ambalo limewaleta hawa polisi wanawake ni baada ya kujua mahitaji ambayo pengine wanahitaji watoto hawa, wakajikusanya na kuona waje kuwaona watoto hawa wanalelewa katika kituo hiki cha kulelea watoto hapa kijijini. Lakini wanawake hawa ambao ni polisi wamekuja na vitu mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuwapatia watoto hawa ambao pengine ni mahitaji ambayo yanaweza kuwafaa katika malezi yao. Lakini kituo hiki cha watoto hawa kinalea sasa hivi takribani watoto 59 katika maeneo haya na wengine wakilelewa katika familia zao majumbani, lakini mahitaji wakitoa hawa wafadhili ambao wanatoka katika kituo hiki cha watoto. Na kitu kingine ambacho pengine ulikuwa ufahamu, polisi hawa wanawake wamefurahishwa kumuona mtoto ambaye familia yake iliuawa takribani watu 7, yeye akabaki mtu mmoja akiwa na miezi 3, na sasa hivi unaambiwa sasa hivi ana miaka 2 tokea familia yake iuawe, akiwemo mama mzazi, baba mzazi, na yule mtu ambaye alikatakata familia nzima mapanga akibakia yeye. Yote na yote wamefurahi kumuona mtoto huyo, lakini kubwa zaidi ni mahitaji ambayo wameyaleta. Ungana na hawa polisi wanawake kutokea Kigoma, wamekuja na kitu kizuri kwa ajili ya watoto hawa ambao wanalelewa katika kituo hiki cha kulelea watoto Matiazo.
Serikali na jeshi la polisi kwa chaguo langu na kazi ya kutekeleza sheria.
Nidhamu, haki, weledi na uadilifu.
Msingi wa mafanikio yetu.
Msingi wa mafanikio yetu.
Nidhamu, haki, weledi na uadilifu.
Kofi moja, piga.
Mimi mwenyewe ninayeongea ninaitwa ASP Doris Sweke, ni mwenyekiti wa mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Kigoma. Lakini pia nimeongozana na askari wa kutoka ofisi ya dawati la jinsia na watoto. Na pia kuna askari kata wa Kalinzi, nadhani nyinyi mnamfahamu kwa sababu mnafanya naye kazi kwa ukaribu zaidi. Tuliona ni vyema tuje tutembelee hiki kituo kwa sababu kama alivyoongea afisa ustawi anatutambua na wenyeji wa hapa wanatutambua kwamba sisi ni wadau wao wakubwa katika kutoa huduma, kuwasaidia watoto ambao wamepata changamoto mbalimbali kama afisa ustawi wa jamii ambavyo amezitoa na sisi tunazitambua. Ndio maana huwa hatuachi kuja kuwatembelea watoto wetu. Tunaweza tusije sisi, lakini likaja grupu lingine, wote hao wanatoka polisi. Ni jinsi gani wanatambua umuhimu wa kuja kuwaona hawa watoto ambao wamepitia changamoto mbalimbali. Wengine wamepitia ukatili wa kijinsia, wengine kwa kuachwa na wazazi wao, wamewatelekeza baada ya aidha mzazi na mzazi kutokuelewana, mtoto akaachwa. Lakini pia kuna watoto ambao wazazi wote wawili wamefariki, wako hapa. Kuna watoto wenye changamoto za afya ya akili kama tulivyosikia, wote wako hapa. Na mimi nipende kuwashukuru tu wahudumu wa hapa kwa kuwa wameacha kuwashughulikia watoto wao majumbani, wakawapa watoto hao kipaumbele, wakaona ni watoto wa muhimu kuliko hata wale ambao wako nyumbani kwao ambao wanahudumiwa na watu wengine tofauti. Wakaona wasaidia ambao hawana wazazi, hawana baba wala che, hawajui watatoka lini hapa, hawajui nani atakayewasaidia. Basi mimi nipende tu kuambia watakaowasaidia pamoja na hao wengine wanaokuja. Basi polisi mtandao wanawake pamoja na dawati la jinsia na watoto na ofisi ya kamanda kwa ujumla mkoa wa Kigoma tuko pamoja na ninyi, hatuwezi kuwaacha. Lakini pia pamoja na kuona umuhimu huo, tumeona ni vyema tuje tuwakabidhi hiki kidogo tulichonacho.
Muweze kuwahudumia watoto. Kuna pampasi, kuna Blue Band, kuna unga, kuna sabuni. Tumekuja kuwaona na kuwasaidia. Lakini pia sitakuwa msemaji sana kwa sababu nimeongozana na Afande Majula ambaye amekuja kwa niaba ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Kigoma. Basi nitamkaribisha yeye aweze kuongea, kutoa machache, halafu tutakabidhi hizi zawadi ambazo tunaziita sisi ni sadaka, ili ziweze zikafanye kazi kwa watoto wetu.
Kwa majina anaitwa Kamishna Msaidizi wa Jeshi la Polisi Juma Wilfred Majura, ni mkuu wa polisi jamii mkoa wa Kigoma. Lakini nimekuja hapa pamoja na kwamba hii ni ndo kitengo ambacho napaswa kukishughulikia, lakini hapa nimemwakilisha pia kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma. Kwanza, Jeshi la Polisi Tanzania linatambua makundi maalum ambayo yana uhitaji maalum ambao ni pamoja na watoto ambao mnao katika kituo hiki, kwa sababu wao hawawezi kujihudumia. Kwa hiyo wanatakiwa wahudumiwe na jamii ambayo pamoja na nyinyi kama kituo mnao wahudumia, lakini sisi kama jamii, jeshi la polisi na wananchi wengine wote tunawapaswa tuwatambue. Lakini jambo la pili ni kwamba tunatambua umuhimu wa ushirikiano kati ya jeshi la polisi na wananchi wote kwa ujumla. Kwa hiyo hapa tumekuja kutoa ushirikiano ili na wananchi waweze kuona kwamba kuna umuhimu wa kushirikiana pamoja na jeshi la polisi katika kuhakikisha kwamba usalama katika maeneo yetu unaendelezwa. Lakini kama alivyosema afisa ustawi wa kituo, hapa kuna watoto ambao wametokana na makundi manne, wale ambao wamepoteza wazazi wao kutokana na sababu mbalimbali, aidha wakati wa kujifungua mama akafariki. Lakini kuna watu ambao wameletwa hapa kutokana na mazingira ya kutelekezwa na wazazi, mfano amejifungua huko, mtoto katupwa huko akafanikiwa kuokotwa akiwa hai, ndo amefika hapa. Lakini kuna wale ambao wamesema kwamba wana mahitaji maalum, kwamba changamoto ya afya ya akili kama mlivyosema. Kwa hiyo tunatambua hili jeshi la polisi liweze kupata mafanikio katika kuzuia uhalifu katika maeneo husika, lazima lishirikiane na jamii katika eneo husika. Lakini jambo lingine la msingi, sema hao watoto wanahitaji upendo, kwa sababu wengine wamesema wamepoteza. Nimepata historia moja, kuna mtoto mmoja hapa alipoteza familia nzima. Kwa hiyo yule hana mtu mwingine yoyote wa kumsaidia. Sasa wa kumsaidia ni sisi jamii tunayemzunguka. Sasa tusipompa upendo kama kituo, lakini na sisi jamii inayozunguka, maana yake ataona kwamba jamii imemtenga, na kama akiona jamii imemtenga haina upendo naye, ndo tunaweza kufikia kama ile tunayosikia Dar es Salaam, panyarodi. Sasa tukiwa na panyarodi, hiyo sio jambo jema, na sisi kama jeshi la polisi tunasema kwamba itakuwa ni kazi kwetu. Kwa hiyo ili kuweza kuzuia hayo, ndio maana tukasema kwamba tunahitaji tushirikiane na kituo cha Bethel Children Center ili kwamba nao tuwape msaada kadiri tunavyoweza kutoa. Hiyo ametaja hapa Madam Doris kwamba hatuna vitu vingi sana, lakini hii ni kuonyesha kwamba tunajali na kuna watu wana mahitaji ambayo sisi tunaweza tukawapa, nao wakaendelea kutoka sehemu moja yalipo kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hilo ndo lengo kuu. Lakini pia hatuwezi kumaliza tatizo, lakini tunaongezea pale mnapohudumia, na sisi tuonekane kama ni sehemu ya huduma katika jamii tunayoizunguka. Kwa hiyo ni wasii hiki tulichokileta kwa niaba ya polisi, kwa niaba ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Kigoma, kwa niaba ya mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Kigoma, niwaombeni muweze kupokea vifaa hivi ili viweze kusaidia pale panapoweza kusaidika. Asanteni.
Pasha, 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 pasha. Panda. Watoto Watoto
kwanza. kwanza.